Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake Waislamu wa miji yetu hii na nchi yetu hii ni neema ya kupata watu ambao wanawasaidia wasiojiweza, mafukara na maskini, kwa kuwapa udhiya, vichinjwa. Lakini kwa bahati mbaya katika jamii zetu wanapatikana watu ambao wanakwenda kinyume na amana waliopewa. Miongoni mwa wasimamizi wanaosimamia masala ya ugavi na uchinjaji wa wanyama, wanafanya khiana katika amana walizopewa na ndugu zao Waislamu wa nje za nchi, Uturuki, Saudi Arabia na kwingineko. Wako ambao wanawaiba wale wanyama, hawawachinji wote, wengine wanawabakisha, wanawatengenezea mazizi, wanawamiliki katika mazizi yao, na wakapiga picha kwamba tumechinja labda wanyama 20 au 30 kwa mujibu wa idadi waliopewa, lakini uhalisia wa mambo kuna wengine wamewaficha, wanawaweka kwenye mazizi yao, wanawamiliki. Mwaka unaofuata wanakuja kuwachukua wale, wanawauzia ndugu zao ambao wanatuma mapesa yao kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wa mahala kama huko. Na wako ambao kwamba wanafanya khiana kwa sura nyingine, wakishachinja wanyama kwa idadi waliopewa, kuna wanyama au kuna nyama ambazo wanazipeleka mahala husika, na kuna nyingine zitaingia mlango wa mbele, zitatoka mlango wa nyuma, watazipeleka mabuchani, wanakwenda kuziuza. Wako ambao wanauza nyama za udhiya zilizotolewa na Waislamu wenzi wao waliopo ndani au nje ya nchi yetu. Hii ni khiana wameifanya. Na wako wengine wamepatikana ambao wanauza, kuwauzia mafukara, badala ya kwenda kununua fakiri kilo ya nyama 12,000, 11,000, 10,000, wanawauzia kwa shilingi 3,000. Fakiri anaona akapata nafuu, ananunua nyama ambayo kwamba asli ilitakiwa iwe ni sadaka kwake yeye, lakini ameuziwa na Muislamu mwenye khiana aliyeaminiwa na watu husika, yeye akafanya khiana, akawa anawauzia watu. Kwa hiyo wako ambao kwamba wanauza nyama za udhiya za ndugu zetu Waislamu waliopo nje za nchi, na wako ambao kwamba wanazipeleka zile nyama mabuchani, wanaziingiza kwenye vituo vyao, kama ni misikiti wanagaia baadhi ya Waislamu, nyingine wanazitoa kwa mlango wa nyuma, wanazipeleka buchani, zinakwenda kuuzwa. Na wako ambao kwamba wanachinja pungufu ya idadi ya ng'ombe au mbuzi waliotakiwa, alafu wanakwenda kuwafuga baadhi waliobakia kwenye mazizi yao, alafu hawa hawa miaka ya usoni wanakuja kuwauzia ndugu zetu ambao wananunua ili kuwagawia Waislamu udhiya, sadaka ala alfuqara wal masakin. Hizi ni khiana zinafanywa na baadhi ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani katika sura An-Nisa aya 58 anasema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni mufikishe amana kwa wahusika wake, zile amana mlizoaminiwa kwazo, Allah anakuamrisheni mzifikishe zikiwa kamili kwa wenyewe. Amana hapa huingia amana kwa maana ya amanat alwilayat, amana katika uongozi. Ukipewa amana ya uongozi, ongoza vizuri kama inavyotakikana, usidhulumu. Waongoze watu vizuri, wape stahiki zao, waongoze watu vizuri, wajali, wathamini. Pia huingia amana katika mali, mali uliyopewa. Pia inaingia amana katika siri, siri uliyopewa. Zote hizi ni amana wanazitaja wanawazuoni. Allah ameamrisha watu wazifikishe vilivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambana, ametangaza uhasama kwamba atakuwa ni hasimu wa kila yule ambaye ameaminiwa kwenye jambo fulani alafu akafanya khiana, mithili ya hawa watu ambao wanafanya khiana kwenye nyama Za udhiya, wanyama wamenunuliwa kwa pesa za watu, alafu yeye anauza, anamiliki. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man khana man itamanahu fa ana khasmuhu, yeyote atakayemfanyia khiana yule aliyemwamini, mimi nitakuwa ni khasimu wake, nitakuwa ni khasimu wa mtu huyo. Hadithi ametaja al-Imam al-Mundhiri katika at-Targhib wa Tarhib, na amehasanisha al-Allama al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katahadharisha kwa kuwa yeye ni nasihul amin, kama ilivyokuja hadithi Abu Humaid As-Sa'idi alitaja al-Imam al-Bukhari, anasema wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi, wallahi hatochukua yeyote miongoni mwenu kitu pasi na haki yake, mithili ya wafanyavyo hawa wanaochukua nyama za udhiya wakauza, au wakachukua wanyama wakawaficha wakawamiliki kwenye mazizi yao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa Allah, hatochukua yeyote miongoni mwenu chochote pasina haki yake, illa laqiya Allah yahmiluhu yawm alqiyama, isipokuwa atamkuta Allah siku ya Kiyama, au atakutwa na Allah akiwa amekibeba hicho alichokichukua ambacho si haki yake. Mola wake atamkuta nacho siku ya Kiyama. Fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran, wallahi nitakuja kumtambua mmoja miongoni mwenu ambaye amekutana na Allah, laqiya Allah, amekutana na Mola wake Allah, yahmilu ba'iran, amebeba ngamia, lahu rughaun, akiwa ana mlio wa ngamia. Amebebeshwa siku ya Kiyama ngamia anaelia, watu wanamuona. Au baqaratan laha khuwarun, au amebeba ng'ombe aliyemuiba miongoni mwa ng'ombe wa udhiya au ng'ombe wa mtu mwingine, amemchukua pasina haki, atabebeshwa huyu ng'ombe akiwa analia, watu wanamuona. Au shatan tayar, au mbuzi akiwa analia mlio wa mbuzi, kabebeshwa mbuzi aliyemuiba katika udhiya au katika amana nyingine. Kwa hiyo tuchukue tahadhari juu ya masala haya. Washaonekana watu wanauza nyama za udhiya, na ili kuwapata watu kwa wingi kununua, na jamii kubwa ya watu ni maskini na ni mafukara, badala ya kuuzia 12,000, 13,000, 11,000, 10,000, wanawauzia shilingi 2,000, 3,000. Watu wanamiminika kwenda kununua, wanaona kwamba wamepata rahisi, kumbe wananunua mali ya sadaka ambayo ilitakikana wapewe bure. Na wako ambao kwamba wanachukua wanyama hawachinji wote, wengine wanawaibakisha, wanawahifadhi, wanakuwa wameingia katika miliki yao, wanawafuga, wanawatengenezea mazizi, na wengine wanakuwa ni maustadhi, wengine wanakuwa ni maimamu, ili mradi kwamba ni balaa belwa limeusibu umma wa Kiislamu. Ya bani alislam, man allamakum ba'da idh ahadtum naqd al'uhudi, kullu shay'in fil hawa mustahsanun ma khala al-ghadra wa ikhlaf al-wu'udi. Mambo haya hayafai watukufu wa Uislamu. Tunaambiana kwa mnasaba wa Eid ambayo iko mbele, Eid ya kuchinja, na mengi yanafanywa na watu mambo ya dhulma, wanafanya khiana kwenye amana walizopewa. Wamche Allah subhanahu wa ta'ala, watahadhari juu ya hilo jambo ambalo wanalifanya halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda likaja likaondoa hii neema ambayo kwamba tuko nayo katika miji yetu. Miji mingi walillahi alhamdu, vijiji vingi walillahi alhamdu. Leo hii maskini wasiojiweza ambao hawawezi kula nyama, leo hii mtu anapata nyama, anapata kilo zake 10, kilo zake 20, kilo zake 5, kilo zake 2 ambazo hakuwa amezitarajia kwamba atazipata. Hii ni neema kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zetu kutoka nje waliopo Uturuki, waliopo Saudi Arabia, waliokuwepo Marekani, Waislamu waliokuwepo Uingereza, waliokuwepo wapi, wengi hutuma fedha zao kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ambayo wewe imekushinda kuifanya, ima kwa ubakhili wako au imekushinda kuifanya kwa sababu huna kipato, umekumbwa na ukata. Kwa hiyo neema hii watu wananeemeka, alafu wewe ukaja ukawa ni sababu ya kupotea kwa neema hii, bila shaka utabeba madhambi ya wote watakaosikitika katika Uislamu. Inna a'zama almuslimina jurman fil muslimin, hakika muislamu mwenye madhambi, mwenye mabalaa makubwa kabisa miongoni mwa Waislamu yuko ndani ya Waislamu wenyewe, ni yule ambaye kwamba saala mas'ala fahurrimat liajli mas'alatihi, ameomba jambo yakaharamishwa mambo mengi kwa ajili yake yeye, kafanya jambo wakakosa Waislamu wengine kwa ajili yake yeye. Huyu ni a'zamul muslimina jurma, Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu mbaya sana huyu ambaye kupitia yeye wakakatikiwa kheri watu. Allah tuafu, Allah tuongoze, walhamdulillahi rabbil alamin.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.